Kwa ballot ikipatikana watu wanne wale wana face Ruto, automatically Ruto ni kukula Biblia hapa Kasarani ama Nyayo Stadium, kwa sababu Ruto raha yake, raha ya Ruto ni hakikisha watu wako divided. Hiyo ndio raha ya Ruto tu, na hiyo ndio plani saa hii hao viongozi wasipochunga, hiyo ndio strategy Ruto anakuja nayo, kwa sababu hata Ruto mwenyewe ameshajua ground haiko upande wake, na kama ground haiko upande wa Ruto, Ruto atahakikisha aite Kalonzo amwambie, we chukua 200 million weka kwa kaunti yako, simama. Matiang'i, wewe ni mtu wangu, chukua 400 juu wewe umeingia kwa siasa juzi hauna pesa, chukua 400 weka kwa account. Aite wengine hapo Western, wewe unataka nini? Chukua hii 500 million weka kwa akaunti yako. Ili Ruto anataka kuhakikisha 2027 hii timu ambayo mnaona kama hawataweka tamaa kando, wanaweka inji tena, Ruto arudie miaka ingine 5. Lakini kama watakuja kweli wanapenda Wakenya na wanajua Wakenya tunaumia, sisi hatutaki hawa viongozi wakuwe divided. Tunataka hawa viongozi watuletee speaker watu wangapi? Wawili, deputy president na flag bearer wake, ili Wakenya wakiamuka wanajua kama wameamua ni Kalonzo ndio president na George Natembeya ndio deputy wake. Mkenya anaamuka hata akijua mimi naenda kupigia George Natembeya kwa sababu George Natembeya ameshikana na Kalonzo, ama Kalonzo ameshikana na Matiang'i, ama Matiang'i ameshikana na fulani.